Kwanza tuchukue fursa hii kusema asante kwa sababu wapo wachekeshaji wengi, wapo influencers wengi, lakini kama Tania wametuona Wanyabi, sisi ni nani hata tusifanye kazi ya pamoja, sio?
Si.
Huyu bwana ni msemaji mkuu, Kiingereza tunamuhitaji
Oh, tumwiteje sasa hapo chief speaker.
chief speaker au a company statement.
Ina depend.
Hiyo ina depend.
Hiyo ya pili imekaa kwa kizungu zote mbili.
A company statement.
Hiyo mkali sana. Ina sound good.
Kwa kama Wanyabi tuchukue fursa hii kusema kwamba tutafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa, lakini ambacho pia kimenivutia ni unajua watu wengi wanasafirisha cargo au mizigo Kiswahili chake. Tunahitaji ule uharaka wa service.
Sure kabisa.
Ya, unaweza ukaagiza kwa meli unasubiria muda mrefu. Kuna wale watu wanaotaka kitu cha chapu, mtu ana suti yake huko, anaoa next week, unakaa uanze kufikiria karibia mwezi mzima usubirie kitu.
Miezi mitatu sijui ya.
Unahitaji ndege, unahitaji Tani Air.
Nihitaji kutani hea, kubadilisha hewa hali ya haya.
Hali ya hewa, change my brother. Kila siku ni ifike mahali hata ubadilike kidogo. Ndio maana tuko hapa sasa hii na sisi bwana tuseme hii fursa tumeipokea kwa mikono yote na tutafanya kazi from here and further ago.
Further next.
Yes, umeona sasa?
Tumepokea kwa mikono yote minne. Miwili huyu,
Miwili miwili yakuwa minne.
Minne ashumu sasa.
Sawa.
Tani wanasafirisha mpaka vilipukizi. Hebu ashumu wewe simu, taka hata simu moja unaagiza. Wewe unakosa nini?
Unasema kuna mizigo ya kawaida na vilipukizi.
Na vilipukizi mtajua kadri muda unavyozidi kwenda.
Usije ukaagiza sasa, usije ukaambia vilipukizi wakaanza kusema na mabomu pia.
Hivyo bora umenicorrect.
Usije mabomu hayahusiki au mambo ya kijeshi.
Hatusafirishi.
Au mambo ya kijeshi. Unazungumzia vilipukizi ni vile ambavyo vina mabetri, kamera, simu.
Kamera, perfume. Hivi perfume sasa betri pale limekaa. Ila ndo inalipuka hivyo.
Sasa nalipuka. Washa tu moto alafu weka kopo la perfume nyumbani, utaelewa shughuli yake. Unaweza ukachoma hiyo nyumba baada ya muda tu. So sisi kama Taniea, maana sasa hivi ni sisi, sio wao.
Ni sisi. Ni yetu.
Tuko hapa. Si ndio?
Si ndio tu sisi?
Si Kiswahili hicho? Kazi hapo hapo. Uelewa eh?
Ina sound good.
Asante sana ndugu. Akitoka msemaji anayefuata ni nani?
Akitoka msemaji, msikilizaji. Sasa kuna huyu bwana huko sijui ni msikilizaji.
Habari za saizi jamani.
Salama.
Kwa majina naitwa Godbless Barnabas, ni meneja wa kampuni ya Tania Cargo. Ni kampuni ambayo inahusika na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa njia ya ndege. Nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari, vyombo vya habari vyote ambavyo vimefika hapa leo hii kwenye mkutano wetu wa waandishi wa habari. Karibuni sana. Pili, nipende kushukuru na kupongeza uongozi wa Tania kwa juhudi ambazo tunaendelea kuzifanya kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wateja wetu. Pia nichukue fursa hii kuishukuru timu nzima ya Tania, ofisi ya Tanzania na ofisi ya China, kwa kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja na kuhakikisha wanapata kile wanachokistahili. Leo hii tupo na ndugu zetu hapa, Bwana Oka Martin na Kapoza, ambao tunawatambulisha rasmi sasa kama brand ambassador wa Tania Cargo. Kwa hiyo popote unapomuona Kapoza au unapomuona Oka Martin, unakuwa umeiona Tania. Umeona? Karibuni sana.
Asante.
Asante sana, asante.
Karibu sana, au sio?
Asante.
Asante sana.
Na leo tutasaini mkataba hapa.
Asante sana.
Watasaini mkataba, kwa hiyo tutafanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Tunatumaini kwamba hata huu ukiisha tutaongeza mwingine pia.
Na
Hiyo ni kweli.
Natumai pia tutafanya kazi kama familia kwa sababu sisi ni familia au vipi? Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie nyumbani.
Yeah, okay, asante sana.
Tania ni kampuni rafiki kwa wateja, lakini ni kampuni rafiki pia kwa wafanyakazi. Na nyie sasa hivi mshakuwa kama sehemu ya wafanyakazi au sehemu ya familia ya Tania Cargo. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, mjisikie mpo nyumbani.
asante sana.
Asante sana.
Sije tukataka magodoro hapa.
Sawa sawa. Na kwa nini tumefanya na hawa? Kila mtu anafahamu kwamba Oka Martin na Kapoza ni watu ambao wana influence kubwa kwenye jamii. Sekta ya wachekeshaji, kuna mtu gani ambaye hapendi kucheka hapo? Automatic hayupo. Kwa hiyo watu wote wanapenda kucheka, na ndio maana tukawaangalia na watu gani ambao ni the best sasa hivi Tanzania kwa uchekeshaji. Actually huwezi ukaacha kuwataja Oka Martin na Kapoza. Kwa hiyo karibuni sana.
Ni sema tu Wanyabi.
Wanyabi. Okay, sawa sawa.
Usizunguke sana.
Point of correction, Wanyabi. Kwa hiyo tuko sawa, tuko sawa.
Sawa sawa.
Nitoe static kidogo kuhusu TanAir. TanAir ni kampuni ambayo haina muda mrefu sana kwenye game, ila ina muda mrefu pia. Namaanisha nini hapa? Hatuna muda mrefu kwa sababu ni kampuni ambayo ina miaka kama 3 hivi. Lakini ukija sasa kwenye biashara miaka 3 ni muda mrefu zaidi. Ndani ya miaka 3 hii tumefanikiwa kuwa kampuni ambayo ni leading company kwenye upande wa air cargo. Kampuni ambayo ina uwezo wa kusafirisha tani mpaka 200,000 kwa mwaka mmoja. Tani 200,000 nafikiri unamaanisha nazungumzia kilo ngapi? Umeona? Tani 200,000. Kwa hiyo ni kampuni ambayo kidogo tunajitahidi kutoa huduma bora na kuhakikisha wateja wetu wanapata kile ambacho wanakistahili.